Tuwajibike wapendwa, tuwajibike. Sasa nikimbilie mbele kidogo, mimi ni somo refu, kila pointi ingekula hata wiki nzima, lakini twende kidogo. Sasa nini sura tarajiwa ya CMF katika miaka 10 ijayo? Jambo la kwanza, sura inayotarajiwa ni mwanaume arudi katika sura na utukufu wa Mungu. Hilo naomba uliandike kwa sababu ndio swali la mkurugenzi. Nini iwe sura ya wanaume katika miaka 10 ijayo, tutakapokuwa tunahitimisha miaka 13 ya moto wa uamsho mwaka 2033? Nini? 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 Jambo la kwanza, mwanaume arudi katika sura na utukufu wa Mungu. Lile andiko letu la Wakorintho wa kwanza 11:7 na lile andiko letu la Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 23. Mwanaume arudi kwenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Wanaume turudi kwenye maombi. Wanaume turudi kwenye mikesha. Wanaume turudi kwenye ibada. Wanaume turudi kwenye ushuhudiaji. Wanaume turudi kwenye kufunga na kuomba. Wanaume turudi kwenye ndoa zetu. Watu wanakuja kanisani wamenuniana na wake zao, wametoka nyumbani hawasemezani. Ni mzee wa kanisa. Sasa una maana gani? Siku moja nilikuwa kule Mwanza. Nikiwa kule Mwanza kukawa na ule mchungaji wa siku nyingi sana wa TAG anaitwa mchungaji Kiwia. Akanipigia simu, Mwaluvanda uko wapi? Nikasema niko huku baba. Akawa ananisemesha mzee Kiwia maneno magumu sana. Moja neno aliniambia, akasema, nyie vijana, mimi nilitoka Uchagani mwaka 64. Nimeenda Mbeya kule kusoma chuo cha Biblia mwaka 64, nimetoka kwetu Uchagani. Nilikuwa ndio mtu wa kwanza kumaliza form 4 kwenye TAG. Lakini anasema moja ya vitu nilivyokuwa naviona ni kwamba ilikuwa hata ukikosana na mke wako unaogopa hata kuja wapi kanisani. Hujampiga mke wako, hujaanguka kwenye zinaa, kila kitendo tu cha kupishana kauli. Anasema tulikuwa tunaogopa hata kuja kuhudumu kanisani. Anasema leo tuna watu wanazini kabisa na bado anakuja ni mzee wa kanisa, bado anakuja ni shemasi, bado anakuja ni praise team. Sasa nawashangaa vijana. Nawashangaa. Mimi nikamata kwa mambo yote, lakini kwenye uzinzi mimi simo, wala sina skendo, hata uitengeneze vipi sina. Na na ujasiri wa kusema hadharani kabisa niko safi. Wala sijawahi kupiga mweleka hata kabla sijaoa. Sijawahi kupiga mieleka huko. Kwa hiyo na ujasiri wa kusema jambo hili. Ushindi upo. Na mimi nimeshinda vita. Jamani amina. Jamani amina. Turudi kwenye ule utukufu. Jambo la pili, mwanaume atawale na kumiliki. Moja vitu vinanyong'onyeza sana, vinakata utukufu wa mwanaume ni mwanaume kushindwa kutawala na kumiliki. CMF wenzangu, tuko hapa. Hebu turudi tukafanye mikakati ya kutawala na kumiliki. Na hii ndio sera ya kanisa letu zuri la TAG. Kutawala na kufanyaje? Na kumiliki. Mwambie jirani yako, tawala na kumiliki. Mwaka 2033 tutakaposema CMF tukutane, tukutane hapa. CMF umenunua uwanja. Napenda kanisa moja, mkurugenzi wa lile kanisa kila alikuwa akisimama anasema, wanaume wote wa kanisa hili usiponunua uwanja jihesabu kuwa ni dhambi. Unajua kauli yake hiyo, baada ya miaka miwili kila mwanaume wa kanisa lile alikuwa amenunua uwanja. Umenielewa? Kumiliki na kutawala. Tukitaka tuhubiri Injili lazima pia tukubali jambo hili, lazima tuweze kumiliki na kutawala. Kwa lugha nyingine, kiwango chetu cha uchumi kiinuke juu, si ndio hivyo jamani? Uwezo wetu wa kielimu uinuke juu. Bwana tusaidie sana. Kiwango chetu cha ubunifu kiinuke juu. Bwana tusaidie sana. Hivi inawezekanaje CMF hapa sisi jimbo zima, wanaume wazima, wachungaji tuko hapa, wazee wa makanisa tuko hapa, mashemasi tuko hapa, waimbaji wakubwa praise team mko hapa. Tunashindwaje sisi kusema jimbo la Mashariki, Kati, Kaskazini CMF inamiliki daladala, CMF inamiliki shamba hapo Pwani, CMF inamiliki mgodi wa kokoto, malori yanaenda kuchukua kokoto kuja kujengea. Hivi ni kweli kwamba sisi tunashindwa?
Ni kweli tunashindwa wapendwa? Ngoja tujiulize maswali. Mchungaji Timothy tulikuwa naye Dodoma kwenye kudadavua zile takwimu za nani za sensa mwaka jana. Nilipenda pointi nyingine mle. Nikagundua mikoa ya Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi bado ina uhaba sana wa shule. Yaani kule shule ukijenga maana yake wateja unao. Niligundua kila hospitali ya Tanzania inatibu watu wasiopungua 91,000. Maana yake bado hospitali zinahitajika kujengwa. Ni kweli kwamba wanaume wa jimbo hili tukikusanya nguvu tunashindwa? Tunaweza. Yaani tunaweza kabisa. Ukidadavua zile taarifa, yani unabaki unashangaa, he he he. Wastani kila shule ya msingi moja ina watoto wasiopungua 800 kwa wastani. Shule moja ya msingi kwa sensa ya mwaka jana, kila shule moja ya msingi ina watoto wasiopungua wangapi? Sekondari ina watoto wasiopungua 1100 shule moja kwa wastani. Maana yake bado tunaweza tukajenga shule na tukapata wateja. Si ndio hivyo au mimi nakosea kutafsiri hivyo? Tunashindwa? Kama kanisa moja linaweza likanunua uwanja likajenga darasa moja, likatulia likajenga la pili, likatulia likajenga la tatu. Vipi wanaume sisi wote tukaunganisha nguvu? Hatuwezi kununua shamba hapo Mlandizi hapo mbele huko? Hatuwezi tukaweka madarasa? Miaka 10 ijayo wapendwa, tutoke kwenye hali ya mahangaiko haya, twende kwenye hali ya kumiliki na kutawala. Tukamiliki, tukatawale, tukafanye hivyo. Hiyo ndio Kanaani yetu. Tunapoitazama ng'ambo ya Yorodani, tukaone tunamiliki, tukamwone mwanaume anayemiliki, mwanaume anayetawala uchumi, anatawala biashara, anatawala mazingira yake, anajimudu, anajiweza na analiwezesha kanisa, anakuwa mfadhili wa injili ya Yesu Kristo. Huyo ndio mwanaume wa miaka 10 ijayo. Ni mwanaume anayetawala, ni mwanaume anayemiliki. Na ukiacha mke wako awe na hela kuliko yeye, atakunyanyasa hata kama kaokoka. Hiyo nikwambie nayo uipokee. Labda awe wa rohoni sana. Maana kuna vijana siku hizi wasema, oh, dada mwenye hela nyingi. Nataka nikwambie katika maisha yangu nilichojifunza, mwanaume ni mwanaume. Hata uoe mwanamke mwenye hela nyingi kiasi gani, atakutegemea tu. Yaani piga huwa garagaza. Wanaume wenzangu mko hapa. Wanaume wenzangu mko hapa, niambieni. Hata uoe mwanamke awe na pesa kiasi gani, awe na biashara gani, awe na kazi gani, mwanamke atakutegemea tu, kwa sababu ndiyo kusudi la Mungu, ndiyo mpango wa kimungu. Atafanya hivi lakini lazima atarudi kwako. Ataenda hivi lakini lazima atarudi kwako. Usije ukamkemea. Majukumu yako juu yako. Jamani, tumiliki na kutawala. Na tuanze na matawi huko makanisani. Si mkanunue maeneo huko, siongee na wachungaji. Amina. Yaani jimbo zima tunakusanya hela milioni 1. Jamani, kweli ni sawa hiyo jimbo? Siku moja mkurugenzi alikuja hapa, Injinia Mkenda, akasema nina hela kwenye ofisi yangu 1,100,000. Yaani CMF nchi nzima tuna 1,100,000. Kweli jamani, tumemaanisha sisi? Hebu tusemezane. Hata hayo mashamba CMF tunayoyamiliki huko Singida, ukifuatilia sawa sawa, sio machangizo yetu. Sema mkurugenzi. Ni njia nyingine zimefanywa, si mkurugenzi huyu? Zimefanyika njia nyingine za namna tupate mashamba, lakini sio pesa kutoka kwa wanaume. Tunashindwa kununua mashamba ya miti Iringa, tukaacha miti hapo, baada ya miaka 5 tukavuna, inashindikana. Miaka 10 ijayo, CMF inayomiliki na kutawala, CMF iliyorudi kwenye utukufu na sura ya Mungu. Na jambo la tatu, katika miaka 10 ijayo, mwanaume atembee katika uamsho na madhihirisho. Na hii pia ni sera ya kanisa la TAG. Inatazamiwa kufika 2033 kanisa lirudi kwenye mto wa uamsho. Na kanisa litarudije huko? Aliye front line ni mwanaume.
Kwa hiyo maono ya miaka 13, tunaona nini ng'ambo ya Yordani? Tunaona nini ng'ambo ya bahari ya Shamu? Moja jambo tunaloliona ni mwanaume aliyejazwa Roho Mtakatifu, mwanaume anayefurika, mwanaume mwombaji, mwanaume mhubiri wa Injili, mwanaume anayepatikana ibadani. Ni habari ya uamsho. Na mimi sisemi kuhusu uamsho, maana umehubiriwa huu mwaka wa 4, nchi nzima inahubiri uamsho. Huo uamsho wa kuuleta ni mimi na wewe. Soma historia ya kanisa. Watu wakubwa walioleta uamsho karibu wote ni wanaume. Niambie mwanamke mmoja aliyeleta uamsho katika historia ya kanisa. Hata kuanzia kipindi cha Reformation mwaka 1500 kuja mwaka 2000, niambie watu wakubwa walioleta uamsho, utashangaa 90% wanaume. Manake tuna wajibu. Amina, eh? Tuna wajibu. Amina, eh? Mimi sisemi habari ya uamsho kwa sababu inasemwa kila siku makanisani. Lakini jambo lingine, miaka 10 ijayo huyu mwanaume aweje? Huyu mwanaume awe mvunaji na mtendakazi shambani mwa Bwana. Leo utendakazi tumewachia sana wanawake, ndio wamekuwa wazee wa kanisa, wanawake ndio wamekuwa wafadhili wakubwa wa wachungaji. Ngoja nikupe siri. Hata kanisani kwangu watu wanaonitegemeza zaidi mimi ni wanawake kuliko nini? Sijajua, lakini huko kwenu mimi sijajua, nisiwasingizie. Ila kwangu mimi nilikuwa nahangaika kuweka marumaru. Ni mwanamke, wanawake wawili watatu waliungana pamoja wakaweka marumaru madhabahuni. Nilikuwa nasema kila siku, jamani, tunahitaji vyombo vya muziki. Ni mwanamke mmoja siku moja alinipigia simu, kasema mchungaji njoo Kariakoo, akaninunulia spika za nini? Za vyombo. Nilikuwa nahangaika, nikasema hapa chini, nikasemaje kitu kingine, sina madhabahu nzuri. Nilikuwa na madhabahu ya mbao na kule Mbezi kuna mchwa. Ni mwanamke mmoja alitoa hela akachonga madhabahu, na madhabahu ni ya kioo hiki hiki. Sina madhabahu ile aluminium, ni kioo. Hii madhabahu unayoiona hapa ni kama ile iliyoko kanisani kwangu. Kioo hiki hiki. Alitoa shilingi 700,000 akatengeneza hiyo madhabahu 2017. Mwanamke. Mwaka jana nilikuwa nasema jamani, viti vimeisha. Kuna mtu alikaa kwenye kiti akaanguka. Jumapili nyingine mwingine alikaa akaanguka. Ni mwanamke mmoja alisema, mchungaji, naleta viti 100. Akaniambia panda kwenye gari, tukaenda kule Mwalimu Nyerere, kule barabara Mwalimu Nyerere. Alilipa pesa ya viti 100 vyote na gari la kampuni lilitoka kule kuleta viti. Wanaume wako wapi? Yote wanafanya wanawake. Ni dada mmoja alisema, mchungaji, nilikuwa nina kazi maalum huko nimepewa, naomba mimi ninunue carpet. Kuna carpet nyekundu kama hili.